Hata hao Simba wenyewe ambao wanakuja kucheza na sisi tarehe 2, na wao wenyewe pia wana ile hofu kwamba tunakwenda kucheza na Tabora ambayo imekuwa na kiwango kikubwa sana, sawa, imeweza kupata matokeo sehemu ambazo watu hawakuwahi kufikiria kama inaweza ikapata matokeo. Imeweza kumaliza kwenye nafasi ya 5 kiasi kwamba watu hawakuwahi kuwaza kama Tabora anaweza kusimama mpaka kwenye ile nafasi. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba tulijipalilia mkaa. Kwa hiyo tunakwenda kwenye nyakati ngumu. Lakini nasema kwamba siku zote wanasema kitu kigumu ama mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Kwa hiyo sasa na sisi ndio Wanyamwezi na ndio tumepewa huo mzigo mzito. Kwa hiyo huo mzigo hatutoushindwa kuubeba. As long as kwamba ni mzito, lakini hatutoshindwa kufanya nini? Kubeba. Tutakwenda kupambana kadri tunavyoweza ili tuhakikishe kwamba katika hii michezo 7 tuliyokuwa nayo kwenye huu mwezi wa pili, basi tunakwenda kupata alama 3 kila mchezo.
Manake hapo tunaonea huruma sasa wachezaji.
Kwa sababu ligi lazima iishe kama ambavyo ratiba bodi ya ligi imepangwa. Sawa, mwezi wa 5. Na unaweza ukaona kwamba huu mwezi wote hatujawa na mechi, hatukuwa kwenye haya mashindano. Na sio kwamba hatukuwa tu kwamba tu watu waliamua, ni kwa sababu kwa kuna michuano ya Kombe la Mapinduzi, lakini pia na michuano ya Kombe la Chani ambayo imesogezwa mbele mpaka mwezi wa 8. Na tafsiri yake hapa tulikuwa tunatarajia kurudi kwenye ligi tarehe 1 ya mwezi wa 3. Lakini baada ya kuwa postponed michuano ya Kombe la Chani, ndio maana tumerudi mwezi wa pili. Kwa hiyo kama tumerudi huu mwezi wa pili, tunapaswa kwenda kupambana. Lakini kwa Tabora hatuna shida kwa sababu ni kitu ambacho tunajituni. Ligi tulikuwa kwenye mapumziko mafupi, sawa? Sio kwamba ligi ilikuwa imeisha. Ligi inaisha mwezi wa ngapi? Ligi inaisha mwezi wa 5, si ndio? Kwa hiyo kwa sababu ligi ilikuwa haijaisha, hata wachezaji pia walikuwa wanajituni kwa maana ya kuona kwamba tutakaporejea tunapaswa turudi katika spirit ile ile tuliyokuwa nayo kwenye duru ya kwanza.